Bamba, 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 ay. Bamba, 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 ay. Yeah. Bamba, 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 ay. Yeah. Bamba, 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 ay.
Uwe stylist, model ama fashionista, swaga za ku street cut.
Hey, mambo vipi? Karibu kwenye Storm ya Clouds TV. I believe weekend yako ilikuwa poa sana. Call me Liliane Masuka. Ukisema Mrs. Storm itakuwa pia ni poa hivyo hivyo. Before going further, major shout out goes to our main sponsors. Hawa si wengine bali ni Guinness Smoothie. Well, today I have the best news for you kwa sababu Guinness Smoothie hawa wamekuja na kinywaji fulani hivi amazing kwa all the ladies and gentlemen. First of all kabisa, there is a best new thing mtaani na ni amazing kinomanoma kwa sababu imeletwa na Serengeti Breweries. Wamekuletea bia mpya ya Guinness Smoothie yenye ladha makini and it's very refreshing, yani inaburudisha kinoma noma na taste yake sasa it's very smooth, inamaanisha ladha fulani hivi laini sana. Kwa hiyo sasa wewe ambaye unapenda fashion, kijana mjanja wa kisasa ambaye unaenda na wakati, Guinness Smoothie inatakiwa ikuruhusu kwa sababu imekuja kubamba kinoma noma. Well, ukitaka kujua smoothie ni nini au wewe niambie details zako kuhusu una knowledge gani likija swala zima la smoothie, tembelea page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, alafu ututag na kisha uweke #FollowYourSmoothie. Na unajua nini? Guinness Smoothie inapatikana kwa bei ya shilingi 1500 tu kwa sababu it's the best new thing, it's the best new feeling and well, tell me your experience. Well, naendelea basi na updates zetu za what zilizotuleta siku ya leo hapa. Na mimi naenda kuongelea the two biggest events ambazo zime take over likija swala zima la tasnia ya urembo na mitindo. Hizi si nyingine bali ni Beauty Legacy pamoja na Miss Tanzania. Well, kwenye Miss Tanzania, let me give you a quick snippet of what went down. Nikimaanisha ngoja nikuonyeshe au nikupeleke na kukupitisha kwenye lile tukio zima la Miss Tanzania lilivyokuwa. Kama ulivyoona, kulikuwa kuna vitu vingi vya kuvutia kinoma noma, especially likija swala zima la muonekano wa stage. Well, hii ilikuwa a perfect way. Nikisema a perfect way namaanisha ya kuitangaza Tanzania, kwani tunaona utalii uliweza kuonekana vizuri kabisa kutokana na the whole imaging ilivyofanya, wanyama hapa na pale, miti, majani and so much more. And you already know kwamba Tanzania is very beautiful. Lakini ambacho kilishika attention yangu mimi kama Miss Storm ni pamoja na mavazi ya ubunifu ambayo warembo walipita nayo pale jukwani. Well, let me say kudos kwa warembo wote kwa sababu kila mmoja alijaribu kupush to the last efforts.
Na kila mmoja alikuwa creative kwa njia yake tofauti, lakini aliye get my attention ni huyu Miss hapa ambaye yeye aliamua kuvaa vazi la mlima Kilimanjaro. Let me say yes girl, yes girl, yes girl. I liked everything ulichofanya. Lakini pia evening dresses hazikuwa mbaya. Kila mtu alijitahidi ku stand out kwa uwezo wake na kitofauti. Na let me say kudos to Basila Mwanukuzi pamoja na Miss Tanzania Organization kwa ujumla, kwa sababu tunajua kwamba casting this time around zilifanyika through digital platform, nikimaanisha Facebook, Twitter na Instagram. Lakini kila mshindani aliyepata nafasi ya kuingia ile top 20 ya Miss Tanzania alikuwa ni piece kali, kisu noma noma, na kila mtu alikuwa amekuja kuleta the A game. Well, wanasema kwenye kila shindano lazima apatikane mshindi mmoja tu. Hivyo ndivyo Rose Manfere alivyoibuka na kuwa the crown new Miss Tanzania kwa mwaka 2020 2021. Sisi kama Team Storm tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano wote pamoja na Clouds Media at large ili kuhakikisha bendera ya Tanzania inaendelea kupepea kinoma noma to the next level, to the Miss World. Now going back to Beauty Legacy, hii ni initiative ambayo imeanzishwa na Jacqueline Mengi, Miss Tanzania mwaka 2000, ambapo mwaka huu alifikisha miaka 20 since kutwaa taji la Miss Tanzania. Hivyo basi akaona ngoja ni join hands na Miss Tanzania wote waliopita kuleta impact fulani ya kitofauti kwenye jamii yetu. Well, before I tell you further Beauty Legacy, kwanza kabisa angalia mambo yalivyokuwa pale upande wa red carpet. Unadhani that was all? Namaanisha hapo kwenye red carpet? Hapana, hapana kabisa. Well, kila Miss Tanzania aliweza kutuonyesha jinsi gani anaweza kutembea kwa madaa, kwa maringo, kwa kujigamba. Hii tunaita catwalk amazing jukwani. Hebu angalie, unaweza kuamini kuna wengine hapa wana miaka 19, 18, 20 tokea wametwaa mataji haya. Well, and they very gorgeous. Yani ni beautiful. Wakiwa wanavyotembea, yani it's mesmerizing. Yani unataka uendelee tu kuangalia. Lakini hilo sio lililokuwa limetuleta hapa kwa siku hiyo, bali ku raise funds ambazo zitaweza kuwasaidia wamama na watoto waliozaliwa njiti pamoja na kujenga library katika hospitali ya Muhimbili. Well, let's hear kutoka kwa warembo kitu gani ambacho kiliwagusa au wanaona kwa sababu gani beauty it shouldn't be all about urembo tu, lakini should also have a purpose.
Lengo la kuanzisha Beauty Legacy ilikuwa ni kuunganisha warembo wa zamani kama mimi na warembo wa sasa.
Na kuweza kufanikisha swala zima la kutetea jamii.
Cause that we think as Miss Tanzanians.
This is what people are looking up to us. When they look at us, they kind of see help.
We all work in the community to make a difference.
Together as beauty queens, we're giving hope to not only babies, but also moms.
This makes me feel really good because it's something that has never been done before.
Maybe I'm just sitting in front of you just to let you know you can be a mother Muhimbili somewhere else in Tanzania that you need to go back to Muhimbili. Your pain is our pain.
Kama mama naelewa sana kuhusu matatizo ambayo yanatupata sisi wamama ambao tunazaa watoto ambao wamezaliwa prematurely.
Tonight is very special because together we unite.
In October of this year, myself and my fellow Miss Tanzania were invited for a tour at the Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Remembering my experience in Muhimbili, it was a very sad experience, I would say.
Seeing a small kid, I think 2 months or 3, they opened all these parts like they were doing something, helping that kid to survive. So it was very painful.
Kuzaa watoto ambao ni premature sio kitu kirahisi.
Personally, I have struggled to have a child. I cannot imagine after the whole struggle and my child could have born a premature baby.
Thinking of these other moms that they're going through a difficult time.
Kuona mwanae anavyo struggle akiwa katika umri mdogo sana.
The whole situation about Muhimbili gave me the picture that
wako watoto wengi sana ambao wanalazwa kwa muda mrefu
They have to spend their life in a hospital, so they don't have normal childhoods.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ugonjwa, hawana nafasi ya kuweza kujiendeleza kimasomo.
I understood why Jacqueline was inspired to actually bring a library to them.
Why libraries?
Kama hawa watoto wangepata nafasi, wangepata sehemu ambao wanaweza wakaenda wakajisomea vitabu.
Something that would bring them joy, something that would bring them an experience of the outside world.
Legacy is what everybody wishes to leave behind.
That's why we decided to exactly focus on library.
Mimi kama mama navunjika moyo sana kuwafikiria wakina mama wenzangu wanaopitia changamoto za kujifungua watoto njiti. Ni hali ngumu sana kwa namna yoyote ile kibinadamu hata kuweza kutafakari. Na ndiyo maana lazima kila mmoja wetu awiwe kuwasaidia kwa namna yoyote hawa watoto njiti pamoja na wazazi wanaowalea ili kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao ndani ya jamii yetu.
I believe every child has a right to live. I believe everyone has a right to live. That's why tonight it's very important to support this cause, to come here together. And I'm so happy that we're here together as my fellow sisters in Tanzania to be able to gather some funds to help such people, such women, to help premature babies and mothers to be able to live a full life without struggles.
I feel so much for the mothers that had their babies before their time. I'm pretty sure it's very difficult because I've seen mothers who have premature babies and they have to carry them on kangaroo style, and it's a very exhausting, it's a very hard thing to see your baby very tiny, very fragile, and just holding on to dear life. So I feel for all the mothers out there that have had babies who are premature, and I'm just thankful for this initiative, whereas us as former Miss Tanzanias have come together to help these mothers and children, because all children deserve to have healthy upbringing.
Every child has the right to have education. Education is important as it helps you to increase your imagination, creativity, and also helps you to pursue your career. So everyone has the right to education. That's why it's important for us to support this cause to help children to be able to access books, to be able to increase their creativity and knowledge.
There are a lot of children that are been put in hospital for months, if not maybe a year or so, and they're just laying there, not going to school, just forgetting everything about their academics. So it's a very brilliant idea and initiative for us to come together as Miss Tanzanias, former Miss Tanzanias, to build a library, whereas it will bring hope for these sick children, for those who can read and for those who can't even read, but they can get the opportunity to have the materials to read. So for us coming together to build this library and to have all these books for free to all these children is such a great accomplishment, and I feel very proud and honored to be a part of.
Natoa wito kwa Watanzania wenzangu wote kuweza kuungana pamoja kuwasaidia watoto njiti, kuwaunga mkono wazazi wao na watoa huduma wote kwenye hospitali mbalimbali wanaowajali na kuwahudumia hawa watoto na familia zao. Kuna namna nyingi tunaweza kusaidia kwa hali na mali. Ninaomba tuungane wote tuweze kuwasaidia, lakini vile vile kusapoti huduma za afya zinazoenda kuwasaidia hawa watoto njiti. Kwa dhati kabisa, ninapenda kuwashukuru sponsors wote waliotuunga mkono kuweza kuhakikisha kwamba tukio hili na huduma yetu kwa jamii inafanikiwa. Kipekee ni washukuru benki yangu pendwa ya NMB Bank kujitolea kwa hali na mali kuweza kutufanikisha tukio letu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watoto njiti wote watasaidika pamoja na wazazi wao na watoa huduma na vituo vya afya. Asante sana.
So I'm here today asking you to come and join us To help us raise funds to help these premature babies to have a normal life, to be able to access a life just like everyone else. Please do come and support this journey, this cause, because it's very important for us. Asanteni sana.
I would love to call upon all of Tanzania's different organizations and the government as well to come together to join us and join hands in this initiative, whereas our aim is to bring hope and light to these children and ensure that they have a better education and hence a better life. Thank you all.
Naelewa changamoto ni nyingi sana. Ewe Mtanzania, tunakuomba sana uungane nasi ili tuweze kushirikiana katika kuwapatia watoto hawa maktaba ambayo itawasaidia katika kuendeleza elimu yao, lakini vile vile tupate vifaa ambavyo vinaweza kuokoa maisha ya watoto wetu ambao wanazaliwa kabla ya wakati.
Because what we believe, every child deserves education.
Maybe one day they could reach to their goals.
It doesn't matter they're sick or they're somewhere in the village, they deserve that education.
Na kuomba sana uweze kuchangia, uweze kusimama na kuonyesha mchango wako katika jambo hili.
Ni matumaini yetu kwamba watoto wote watarudi nyumbani kwa haraka iwezekanavyo na wakiwa wenye afya bora zaidi.
So let's all join hands together and make this happen. Asanteni sana sana sana.
Right now naomba tukaangalie updates za what went down kwa Master KG Zee la Jerusalema, ambapo alikiwasha kinoma noma pale Golden Tulip. Lakini kama hizi tracksuti mi sikuzielewa fulani, but that's not the case. What matters ni vibe ambalo uliangusha pale jukwani. Niendelee kukukumbusha kwamba endelea kuenjoy Guinness Smoothie, kwa sababu hawa ukiondoa kwamba ndio our major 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 main sponsor kwenye Storm ya Clouds TV, lakini pia wamekuletea kinywaji fulani hivi cha kijanja. Well, my ladies and gentlemen, this is the best new thing mtaani. Unaanzaje kuikosa? Yani mi nakuona kama sielewi fulani hivyo. Na Serengeti Breweries wamekwambia kwamba hii bia ni mpya, yani ni mpya kabisa, lakini ladha yake inasababisha uwe na 121 reason to go and grab it, kwa sababu it's very refreshing. Inamaanisha inaburudisha kinomanoma, alafu sio vitu fulani vile unakunywa unakaza koo, hapana, ni laini, very smooth, kwa sababu sisi watu wote ambao tunapenda fashion, tunapenda na wakati, hatutaki vitu vigumu vigumu. Well, endelea kunijuza mimi wewe unaelewa nini ukisikia neno smoothie kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia usiache kututag na kutufollow wakati ukiweka hashtag yako follow your smoothie. Hii ni kukumbushe tu Guinness Smoothie inapatikana kwa shilingi 1500 tu, kwa sababu endelea kukumbuka hili, it's the best new thing, it's the best new thing. Well, I'll be signing out for today. Call me Liliane Masuka. Follow me on all my social media at Liliane Masuka on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I sign out.
'Cause my later will be. Let's go. My mother said, sing along, sing along. 1, 2, 3. You say what? What?
Vamos. Sidima Lavinya Gupenga. Hey. Can you guys feel it, man? Are you ready to party one more time? Put your hands up if you're ready to party right now. Put your hands up. Everyone, put your hands up. If you're ready to party, let's go. Are you ready? Sing along, sing along. I can't hear you.
Believe in yourself. You will be alright. Believe in yourself. Believe in yourself. Believe in yourself. Believe in yourself.
What?
And you see, you will be alright.
Sir.
I am a superstar. I am a conqueror. I am a shining light.
Are you ready for Master KG one more time? What?
I want to see everybody hands in the air. Let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go. Let's go. Ra-ta-ta. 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 Are you ready? Say, ra-ta-ta. Hoza, hoza. Let's go. Say 1, 2, 1, 2, 3. Hey. Tanzania, are you there? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's say what? Hoza. Repeat wire. Hey. Everybody, let me see your hands in the air. Let's go. Hey. Hey. Hoza. Hey. Everybody say, let's go, let's go, let's go, let's go. Let me see your hands in the air. Let me see your hands in the air. Let me see your hands in the air. Hoza. Say. Hoza. Hey. I woman I do pila. I woman I do pila. I woman I do pila. I want to see your hands in the air. I want to see your hands in the air. Let's go. 3, 2. Everybody, let's go. Hey, 3. Hey, hey, 4. Everybody, let's go. 1, 2, 3, 4.
Jiga, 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 jiga,
Hoza.
jiga, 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 jiga. Hey, Master KG.
Hey.
Mzuka, party all night na Liliane Masuka, mpaka kuna pambazuka, classy and fancy, pamba twanyuka, hey. Going buyaka buyaka, wana wako full Versace, I stay classic nyama kababi, hey. We be hotter than wasabi, you know it okay. Kwenye shingo bonge la kamba aslay, gafana.